Welcome back, welcome back. Another episode of Nyuma ya Tent Podcast. Kijana yenu hapa Brian.
Kijana yenu hapa Eric.
More.
Ah, hakuna mambo mingi ama kuna kitu ya kusema? Mimi nataka kuanza immediately.
Niko na joke. Niko na joke.
Haya, tuambie.
Ah, obvious niko na joke.
Tuambie, tuambie.
So, the creator of Umbrella was to call it Brella, but he hesitated.
Okay, I get it, I get it, I get it.
Si tukubaliane?
I get it.
Okay, yeah, make a little bit of sense. Okay.
You get it, yeah?
Hiyo ime he hesitated. Okay.
Sasa mimi nilikuwa na tu maswali.
Okay.
Unaweza date manzi anang'oa?
Oh.
Swali tu kabla tuendelee na the main things that we are supposed to do today.
Ngoja. No, let me just you have to expound a little bit. Unajua kuna ile kung'oa ya hadi sisi wenyewe ung'oa.
Manzi anang'oa?
Not all the time, but pia sisi wenyewe ung'oa.
Ah, wachana na hiyo, wachana na hiyo.
Alafu kuna ule every sentence.
Wachana na hiyo. Uma zinaongelea you have to walk like this juu kuna panga zinashinda zikiwa zinarushwa
Zinapitia juu.
Nope, new. Nah.
Kwa nini? Hata kwa mrembo kiasi gani?
Ah, wewe kuwa mrembo sawa. Accent sawa, lakini kung'oa.
Kwa nini? Ah, mi nataka mniambie kwa nini.
Hii itakuwa inabidi unaenda kwa mabeshte kwanza unamwambia checking checking wasee. Msicheke.
Unawapatia disclaimer kwanza.
Chekini wasee.
Eh,
Kuna mtu ako nyuma anakaa.
yeah.
Msicheke.
Yeah.
Chochote atasema,
Don't laugh.
don't laugh. Juu mkicheka,
Tashoma.
Yep.
yep, nitarudi nyumbani ikiwa ya hawakufanya fiti.
Hawakufanya vitu.
Yeah, pia.
You just put them under the bus.
So for me no. No. No.
Okay.
Know what the reason being?
Sio.
Haujapeana a concrete reason.
Oh, a concrete reason. Just no. Najua ni wewe na date public, but hey,
Bado usemi reason.
si ndio nasema like sasa nitaiweka aje?
Iseme vile inafaa. Wacha kukua PC, usikuwe PC, iseme.
Fuck this. I cannot just walk around with someone manangoa every sentence.
Tosha, ndo hiyo sasa.
Hiyo story ya kukaa kuelezea watu ni kidogo. Ah, I'm not doing that shit.
Sawa. Haya, huyo mwingine atuambie.
First, no. Here's the reason. Tukiwa high school.
Oh shit. Here we go again.
Hehe. Kwani umepitia kila kitu wewe?
Simsikie basi.
Kijana, nini una
Haya, tuambie.
Aya.
experience?
Ochi. Aha. Ochi alienda kwa Prince. Akamwambia nini? Mwalimu, ndom, vijana wanasoma ndom. Vijana wa nini wanasoma dom, si ndio?
Wasoma ndoo.
Vijana wanasoma ndom. Prince is like, it's okay.
Hakuna shida hapo.
Yeah, wacha vijana, let them read.
Wasome.
Wacha wasomee dom.
Wacha wasome, wacha wasome, wacha wasome.
Akamwambia hapana, si kusoma hiyo, kusoma monkey moto. So he was like, vijana wanachoma dom.
Ndo.
But choo ikatoka ikuwa so.
Exactly. So they were reading. So first of all, kuna hiyo misinterpretation na hakuna haja. Naweza kuwa naelewa hii na cha huko elo unamaanisha the other thing. So kuna ile misinterpretation na honestly hakuna haja.
Mm.
Mi kwangu tu ni hiyo misinterpretation.
Na wewe kiongozi.
Misinterpretation. Oh, mimi
Anaweza sema hii na ikuwe si hiyo ni ile ingine.
akiwa mrembo enough.
Kuna enough.
Kuna enough.
Everybody has a price, mzee. Kuna vitu unasemaga huwezi fanya, lakini with the right amount you can actually do it. Everyone has a price.
Unaona kale ka video ka when the body says I can never fall for a man and cook for him. Next line. Anasunda okay.
Everybody has a price. So I'm thinking, kwani kung'oa ni kitu kubwa hivyo?
Kung'oa si big deal.
Kwani ni big
Si big
Lakini kuna kung'oa
deal hivyo?
deal.
ingine acheni kusema si big deals.
Kwani unajua nimepatana na manzi mrembo, okay, anakaa fiti but panga nazo alikuwa anazirusha.
Shing shing.
Sio constant, but The effect of the Kikuyu language was there. Me, I was ready to risk it all.
Hmm?
Hey.
Tungeleta gari ya jaba hadi huko.
I was ready to risk. Hapana, si hivyo, but mi nilikuwa ready ku risk ile ya, you know what?
Oh, oh. Ah, eh.
You know what?
Ni sawa.
Let's go.
Eh, twende.
Let's go.
Iko nini?
So mimi kudate manzi ananoa. Probably would.
Mi hiyo hapana.
If the right circumstances are there.
Right circumstances. Ah, ah, hapana.
So wewe anaweza
Hapana, we nimeelewa kile unawaambia, hapana. Hizo si right circumstance. Mi urembo ni all round.
All round. Ni ukweli.
All round.
Yes.
But no,
It's true. Right circumstances.
All right.
if I'm being honest, ni miguu zake hata zilinivutia. Si niliwaambia.
Unakuwa na foot fetish?
Si fetish.
Hey, si alisema.
Kama zinakaa vizuri. Si fetish, kama zinakaa vizuri. Tosha.
Unaweka ushinyanya vidole za miguu.
Ah, yeah.
Almost got me. Wewe.
Najua Jai Brian anasema aki make sense lakini ah?
Hmm? Nyinyi, najua mnataka niwaambie, lakini niliwaambia hii mambo yangu.
Eh?
Hamtawaijua.
Never.
We have a certificate.
The thing is, kuna zile vitu zenye unaangalia tu unaona yenyewe hii kitu inafanya manzi anakaa vizuri, si ndio? Inaweza kuwa ni sura yake, boobs maybe, nywele ndefu, maybe sikia, so hiyo ni fetish?
Nywele refu yake natural.
Hapana. Ona nywele.
So kwako wewe unafurahia tu miguu.
Na si niliwaambia naangaliaga miguu kwanza kabla ni.
Ulisema.
Tukupeleke West Pokot.
Eh? Kwani kuna nini huko? Hawavai, wanavaa skirt.
Wewe enda Taita. Taita ndio mzuri.
Mi sijali.
It's going to get tighter. Oh, okay.
Mi sijali, I don't care. We kile kinanivutia ndicho kinanivutia. Tosha.
Your poison.
So hey, me, I was ready to risk it.
So basically pia ni kama mimi kuna urembo yenye ukiona, ready to risk.
Yeah. Hey, like,
Kuna ile
alafu kuna ile, yeah, okay.
Iko nini?
fuck this.
Fuck it. Sawa sawa? Okay, sawa. So, a few weeks back, I think maybe
Oh, ilikuwa ikuja na story. Uh-huh.
an episode, the last last episode, tulikuwa na, ama ni last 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 episode, tulikuwa na Would You Rather, okay? Na tukauliza maswali on Instagram.
I think that was episode 20
Sa, whatever it is, mnajua ni gani ni ilikuwa Would You Rather. So, tuliuliza maswali Instagram na mlijibu. Tulikuwa tunataka kujua, at the time 27.
episode 27, episode 27.
At the time it was me and Eric. Tukajibu, tukasema vitu zetu. Now we wanted to know what about you people. And I'd like to kuwapatia results. Sawa sawa. Ah, soma tu, soma tu percentage. Toa hiyo mkono hapo.
Sikuambie. Hivyo ndivyo mkienda sherehe madhe kaa na serve nyama nakwambia. Unaona hapo nyuma.
Wacha mchezo. Sasa kile nataka kuwauliza ni mguess ni gani kubwa, like what majority of the people.
Oh, ah, mimi sikuwa na nini hiyo. Lakini umesikia je amesema?
Oh, najua kile unataka. I wanted majority, mguess ni gani majority of the people decided.
Walichagua, okay.
Si ndio? Aya, kuna ile ya ku no particular order. Mi ni vile tu zilikuja. Aya, win lottery next year ama find true love.
Lottery.
Mimi naona pesa.
Pesa, si ndio? Pesa ilikuwa na 73% na 27. 27, eh?
Yenye anataka true love.
27 watu wakiwa wanataka true love. Nyinyi watu sijui ni shida gani mko nayo, but
Mimi niko kwa hiyo 27.
Hapana, mi hata true love iko sawa.
Mimi niko kwa hiyo 27 na mimi sitaficha.
Kwa episode ulisema unataka pesa, what changed?
Love did.
Actually time nilikuwa na
The heart was once it was.
check, niliona Eric amechagua hiyo nini, nikasema hii maybe ni by mistake, because hata mimi time nilikuwa naangalia hizo whatever, kuna nini niliguza. Kwanza wacha niwapatie story ya kuguza by mistake.
Uliguza nini by mistake?
Wacha niwaambie sasa, si ni story nawapea ya kuguza by mistake.
I hope si kenye nafikiria, but
Sasa tunaongea na beshte yangu fulani. Unaona wale watu wenye unaona tu kama manzi manzi.
Boy ya madem.
Okay.
Unaona oh, hapana, hapana, hapana.
Okay. Twende uguze by mistake.
Kama ni hiyo, hiyo singewaambia.
Oh.
Hiyo singewaambia hiyo.
Hiyo ni siri.
Hiyo ni ile yule Unaona kaa sister yako mzee.
Siri ya watu wawili na mikono.
Sawa, like hata huwezi fikiria.
Okay, eh.
So kuna sasa sina story inaelekea hapo.
Unajitetea sana. God damn.
Kuna mahali tunaenda.
Ndo muelewe.
We are heading there.
I am ndege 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 iko hapa.
Bado jaflew away, bado jaflew away.
Iko karibu kupata turbulence.
Bado hatu
Iko karibu kupata turbulence.
Kengoche, kengoche.
tuko karibu, tuko karibu, tuko karibu.
Eh, eh, okay.
So kuna, unajua stickers? Kuna kwanga na emoji, alafu kuna kwanga na stickers.
Oh, okay, oh.
GIF stickers.
Kuna GIF ama GIF, alafu kuna stickers.
Mm, mm, mm,
Sasa zilikuwa sticker. So tunaongea na yeye, mi nilikuwa nimelala kwa bed.
mm,
Sawa, so venye na type nikiwa hivyo.
mm,
Bahati mbaya simu ikaniangukia kwa kifua. Tulikuwa tunafanya battle ya stickers.
mm.
Ile unatuma, natuma, tunaona ni nani anaweza ku one up mwingine, nani mnoma.
Nani mnoma?
Simu ikaanguka bahati mbaya, ikaniangukia bahati mbaya kwa kifua.
Chest pains.
I promise you,
Chest pains.
I promise you this was wholly by mistake.
Bye.
I promise you this was wholly by mistake.
Ulituma na sticker.
Ilikuwa nasema sit on my face. Fuck. Nilimwambia woi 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 woi
Ni mistaken
Hapana,
woi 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 woi
ilitendeka.
ungewacha uone atasema
woi woi.
Ngoja ngoja.
nini.
Alireply nini?
Na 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 hata sikungoja reply, nilimwambia woi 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 woi.
Hakureply? Pole pole.
Pole.
Ikuwa yako.
Hiyo ikuwa yako, hiyo makosa imetendeka.
Ungewacha uone atasema nini.
Hata mimi nilikuwa nataka kujua angesema nini.
Hapana, hata sitaki kujua. Hizi ni zile zenye hutaki kujua. I promise you, ukweli ni
Ni bahati mbaya, si kupenda kwako.
Na mistake ilikuwa itendeke. So uko unataka kukalia? Okay.
hapana, hapana, hata sitaki, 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 sitaki,
Si huyo. Okay, si hiyo story iishe.
Nilikalia chapati.
sitaki, sitaki.
Iishe. Eh.
Aya, nilikuwa wapi?
Ulikaliwa. Oh.
Hapana.
Ilikuanguka kifua ukatuma by mistake.
Before tuingie hiyo story.
Ah, sina uli kabla tuingia hiyo story.
Oh, oh. Yes, ni wewe sasa ulikuwa ushapatiana kufinya vibaya.
Kufinya vibaya.
Nilifinya nini? Nilifinya kuna poll yenye nilisema tofauti na what I said kwa episode. Hiyo ilikuwa bahati mbaya.
Also you assumed it's also me who did the same thing.
Sikujua hata imevote. Exactly. Kumbe ulibadilisha. Mbona ulibadilisha?
The heart wants what it wants.
Walai mzee, hutaki pesa?
Unataka true love, si pesa? Mtakula nini? Mtakula mapenzi?
Takulana.
Quack.
Unajua watoto ni expensive wewe.
Quack.
Unajua watoto ni expensive.
Baby fever iko kwa hewa.
Hey, na si picha zilitokea.
Ama.
Picha zilitokea, tuliona.
They leaked. Hamkufikiwa?
Tuliona.
Tutawatumia.
Mm?
Hazikuleak huko.
Huyo amewambia atawatumia mumuulize, mimi msiulize mimi.
They leaked.
We do not know. We do not know anything that he's talking about.
Some people united Kenyans.
Mm?
Hmm?
Haya.
Hamkuona? Anyway.
Haya, next. Team up with Wonder Woman, team up with Captain Marvel. Mnaona kama ni upi?
Hey, Team MCU.
Oh, unaona ni Captain Marvel, oh, unaona?
MCU, Captain Marvel.
Oh, mi naona ka ni Wonder Woman.
Wase walichagua Captain Marvel but haikuachana na sana. Captain Marvel alipata 58, alafu Wonder Woman akapata 42.
Mm.
So hatuwezi jua reasons, but
Mm-hmm.
Captain Marvel wins this one.
Oh, yes. Team MCU.
Yeah. Aya, next one. Never know what time it is or never know what day it is.
Time.
Yeah.
Unaona kama wase walichagua wasijue ni siku gani?
Mi ni masaa.
Eh? Wasijue saa, wasijue siku.
Wasijue masaa.
Sa.
Eh, walisema wasijue saa at 54%, yako at 46.
Kila mtu anachagua zile zenye mi nilichagua except for hiyo ya mapenzi. Hizo zingine zote ni zenye mi nilichagua.
Mm. More, mbona ufikiria watu walichagua wasijue siku?
Unajua, funny enough, sijui kaa ni funny.
Mm.
Kuna time nilijipata sijui ni lini, but najua time.
Kwa ulikuwa umechizi? Eh.
Sikuwa nimechizi, ni like vitu zilikuwa mingi, unajipata hata hujui like leo ni lini, but unaangalia tu saa.
Eh.
Wewe ukijua ni saa ngapi utajua nini utafanya hiyo masaa.
Mhm.
But hizo masiku ulikuwa tu unasonga.
Siku doesn't matter for you. So tungekuwa tunafanya hiyo nini, hiyo ndo ungechagua.
Ningechagua like time. Let me know the time. Siku si ya maana.
Ah, okay. That's quite interesting. So hizo hazijaachana sana.
Mm-hmm.
54 na 46 hazijaachana sana. Aya, next one ni see everything in black and white See blurry all the time.
Black and white.
Black and white.
Eh?
Black and white.
Black and white.
Eh, black and white by 88%.
Eh, bwana.
Ilikuwa landslide hiyo.
Kuna huyo mtu alivote nini blurry.
Mwambie, waambie, tell them. Ah, ni watatu walivote blurry.
Actually, watatu.
Watatu. Na najua mmoja. Wewe.
Ati already umeishi ukiona blurry si mara ya kwanza.
Ya, hata si huyo naongelesha.
Oh, kuna mwingine?
Naongelesha kijana fulani iko UK.
Oh, hata alisema
Alisema anataka
Nataka kuona mene mene.
hivi, ni hivi. Hivi.
dim dim.
Dim dim.
Hapa.
Niguse, niguse bwana wangu.
NIGUSE BWANA WANGU. Nione nisione dim dim dim.
Nione dim dim.
Wewe hukuguzwa.
Mimi nashuku hiyo uliguza bahati mbaya.
Hiyo ni ile mistaken.
Hakuna mtu intentionally anaweza chukua blurry.
Oh.
Hao watu watatu mi sijui ni nini. I don't know.
Ama maybe pia hiyo time walikuwa wanaona
Yeah, kuna uwezekano.
Dim dim. Walikuwa wanaona dim dim, si ndio?
Indicator.
mbona inanitaja?
Walikuwa wanaona wapi?
Eh?
Hivi.
Hii inawataja.
Oh, sorry, sorry.
Hapa, hapa, pale.
Walikuwa wanaona?
Hapa, pale.
Kaona hii jibu mbona inaniguza.
Aya, aya, aya. Aya.
So tuiguze pia sisi.
Okay, be able to read minds, be able to see the future.
Minds.
Future.
So, unasema minds, unasema future.
Minds.
Read minds. Majority of the people chose to be able to read minds. Hii ndio actually Eric alichagua.
The future. Na wewe? Oh.
Hata mimi
Amtaki oh, ulisema, oh, nilikumbuka ulisema hutaki kuona future.
nilisema sitaki kuona future, but vile zimeachana kidogo sana, 52 na 48
Ujue siku yenye utadedi. Achana.
Yeah.
Hiyo percent ni ndogo.
kidogo sana. So kuna zile vitu zenye unaona yenyewe wasee walifikiria.
Kwa wapi nacheza?
Unajua zile zenye ziko na landslide, it's rather obvious.
Sana before wachague.
88% to 20 12, ilikuwa 12, to 12%.
12.
Hii hadi inakuonyesha tu
But hizi za 52 48,
Unaona watu walikuwa na
42.
yeah, kuna mvurutano hapo.
wanavutana vutana.
Hiyo ni kitu ingeleta debate. Aya, kuna
Kidogo ingeleta spoiled votes.
experience a constant pain, constant itch.
Each.
Itch. Yeah, hiyo ni 74.
Apparently kuna alichoose oh.
Si kunaye, kunao.
Kunao.
Kuna wase walichagua pain.
But anyway, to each their own.
Ha. That's a good one, that's a good one. Hiyo mimi nakubali hiyo.
Yeah.
For the people who chose a constant pain, ni swali hamkuelewa ama ni nini mbaya?
I don't know.
How could you choose to experience a constant pain?
Kusikia uchungu ama maybe washaikuwa na itch ingine deadly ya milele haishangi. Joka kujikuna katikati ya nini? Hiyo.
Kwaende.
Niliita kura.
Hiyo.
Hiyo jina si ni Bore alitupatia.
Inakuanga.
Nakuanga lakini yeye alitukumbusha, mimi nilikuwa nimesahau kunaenda.
Inakuanga. It used to be. Hiyo ni ka ka ka. Why? Hebu.
Na ninge kama mnaweza, if you choose to experience a constant pain, please tuelezee.
Maybe si uchungu sana. Yeah, wacha
Tuelezee. Aya, wrestle a lion, fight a shark.
lion.
Lion.
Yeah, hiyo nayo sijui 78% lion.
Sijui lion. Wewe kwani mzee unaogelea kwa shark gani yenye unasema kuna
Mi nilisema mi naona survival yangu as long as najua kuduf, survival yangu mi naona ni mzuri sana ikiwa nini.
Mi nimewasikia watu wengi sana wamepigana na lion na wameshinda.
Umewahi mkono ya nini? Mguu.
The lion.
Lion, leopard.
Venye zinakuanga mzito.
Yep.
Yeah.
So
Chances ni rare but ay, mzee mi ungeni.
Unajua bite force ya shark.
ni zote bite force ni mbaya.
Oh, yeah, hakuna mzuri.
Hakuna mzuri kati ya ingine. Mi nilikuwa naangalia tu survivability.
I mi mngenipata juu ya mti.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Is here.
Zobu zobu.
Zobu zobu.
Gaeni.
Eh, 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 eh.
E panda muti.
Tuendelee.
Aya. Aya.
Percentage
78 nishawambia.
Watu wa shark inaonekana.
Sasa
78 to 22.
so hii ingine nitaisoma vile iliandikwa ndo mjue kuna mtu fulani ajui Kiingereza, sawa?
They were carried away. Okay.
Wear the same clothes every day. Never wear the same clothes twice.
The question was supposed to be wear the same clothes.
Watu waliku clothes. Watu walikuwa wanavaa clothes ni wale watu wa time za Yesu.
Okay. Wale walikuwa jifunika kashuka.
Zile marobs.
Hiyo ni nini? Hiyo ndio cloth. Kwa sababu ulikuwa unachukua material,
Unatengeneza. Unazungusha tu.
unazungusha, unatosha. Bas. Aya, unaona gani ilichaguliwa?
Wear the same clothes twice.
Clothes twice.
Mm. Hiyo as in hakuna kuvaa, eh?
Same same. Yeah. Eh?
As in unavaa
Ilikuwa either uvae once ni hivyo ama uvae mara
Ama uvae
heri
mbili alafu ni hivyo.
twice.
once ni hivyo.
Heri once, eh, hiyo landslide 85.
Once.
Eh, usiivaa tena.
Eh, never wear the same clothes twice.
Mi nilikuwa niwaambie there is this time kitambo.
Mm.
There is this specific shoe nilikuwa nayo. Ilikuwanga kwanza hand me down.
Nilikupatia kiatu? Ilikuwa aina gani?
Deadly sana. Kalofalofa hivi.
Mr. Lofa Lofa.
Kalofa?
Eh, ka black.
Huh.
Mr.
Mr. Lofa Lofa.
Lofa Lofa.
Kalova lova. Anyway, ulikuwa tuseme uko sasa venye tuko hapa ndani, msee akikuja nje. Alikuwa anajua niko kwa hii nyumba, vaa hizo viatu ziko nje. Yaani nikaa sikuanga nilikuwa viatu tu pair mbili.
Sikanyage na moja maji ni hivyo.
Oh my God.
Yaani
Moja Sunday best, ingine 6 days a week.
hii ingine ya 6 days a week. Yaani msee alikuwa tu akuja tuseme sasa kaa nimeenda kuvisit.
So, I have one good shoe and another one.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda kuvisit beshte yangu nasikia Murea ako huku, yaani tu Murea ako
Mure ako hapa.
Zozo ako huku.
huku. So ilikuwa zile za like ai, mi hapana, mimi lazima ni up my shoe game, but venye nilipata viatu mingi hata haiku ai
Mm.
ile like wakati nilikuwa na mbili natamani mingi. Ile venye sasa niko na hapana.
Uko na viatu mingi? Oh. Okay.
Ni more than two, lakini sijasema ni ngapi, more than two, more than two.
Eh, uko na ngapi? Ngapi? Ngapi?
Hizo zenye ziko.
Ngapi? Ngapi?
We, mnianiki.
Ngapi?
Hii.
Zinapita siku za wiki.
Hata zikaribu. Anyway, ebu tuendele next.
Uko na viatu pia tatu. Ni mimi nawaambia si tunakaa nyumba moja. Najua ni tatu. Okay, ukiongeza slippers tatu na nusu.
Zinakuwa ai, hiyo ni nusu.
Tatu na nusu. Slippers unachukua kama kiatu, mtu wangu.
Ukiongeza slippers na Crocs. Hizi slippers na Crocs hiyo ni kiatu ingine, hiyo ni nne.
Hiyo ndo inakuwa nne. Hiyo ni nne. Tosha. Tosha.
Munitumie pesa kwa M-Pesa ninunue viatu.
Please.
Tafadhali. Tutaweka kanamba hapo chini.
Huyu mzee anaumia.
Aya.
Ehe, si ulikuwa unatupea story hiyo time?
Si ndio? Sasa like kwani hamsikii story hiyo like ya venye msee anakujua through one.
Oh, haikuwa na story? A pair of shoes.
Sasa mimi sikuwa nataka kusikia hiyo story ati unavaa hiyo nguo milele.
Ah, okay. Sawa. Kuna spend the rest of your life inside, spend the rest of your life outside.
Kaa ndani.
Mi nilisema inside.
Huu unaona watu wengi walichagua gani?
Naona inside.
Ndani.
Inside. Yep, 67%.
Mi najua mbona.
Why?
Hao wote ni watu wa unga. Acha niwaambie sababu.
What?
Do you know Pablo Escobar ite.
Escobar.
Sasa niwaambie Pablo Escobar wakati alifungwa alienda akanunua like almost 100 acre land.
Akaweka hipo.
Akajenga jela ndani.
Oh.
So you see he's inside but still outside. So kwangu ilikuwa ndani juu uko nje na nje juu uko ndani.
Sijui ni amesema, but sawa.
Si hata unaniget.
Hiyo
Mi hii ilinishtua, mi nilikuwa nadhani si kunishtua, yani I think majority of the voters ni Gen Z.
Watu watakaa nje.
Gen Z, Gen Alpha.
Ndio walikuwa wanataka kukaa nje.
Ah ah, si kama majority of the voters, inamaanisha 67% ni kama 67% ni inside.
Wanataka kukaa ndani.
Si hao ndo wengi, hao ndo majority of the voters. Si ndio nasema ni Gen Z.
Mbona unafikiria hivyo?
Inside.
online classes, online jobs, PS, movie, Netflix.
Eh, Gen Z ndo wamekuwa watu wa
Ndani hawataki kutoka.
online, inside nini. I think it's them. Na I think niliangalia pia kuona ni akina nani hao wenye wamevote na mimi juu mi najua nilisema outside. I can't remember properly if ni watu age mates ya wangu, but I think I would assume wase wameamua kuchagua nje ni watu wamelelewa vile mi nimelelewa. Anyways, next.
Unajua nimekumbuka Uliniangusha kutoka kwa double decker.
Yeah. Sasa hiyo ni kitu ya kusema saa hii surely.
Sasa umesema ati wenye umelelewa kivyako ndo nikaona. Yeah.
Ni nini kama mmeiona huyu kijana ni kama amefiat, nilimwangusha kutoka kwa double decker, I admit it.
Twende, twende.
It's neither here nor there.
It's up to down.
Eh,
Yeah, ilikuwa inverted bottom up.
neither here nor there is up to down.
Anyway,
Next one ni ile ya never eat a hot meal again ama never have a cold drink again.
Hot meal again.
Unasema hot meal,
hata mi nasema hiyo ndio ilivutiwa mingi, lakini mi ningechagua hiyo ya cold.
cold drink, eh? Eh?
Eh.
Yeah, this is another one yenye ilikuwa polarizing sana because it's 52 by 48.
Eh.
Ni kitu yenyewe watu walifikiria.
Minimal sana. Eh.
Hiyo ni kitu una have ku think about a lot. Ulisema hot meal wewe.
Nasema hot meal.
Wacha ikae, heri ukunywe Coca-Cola baridi.
Ai, Coca-Cola baridi bana lazima.
Yeah.
Ulisema?
Ah, mi nilisema Coca-Cola wacha ikae. Mi nataka food iko na joto. At least,
Mi hata ni maji moto, hata si chakula.
at the very least, stew. Mchele inaweza kaa ikiwa baridi sina shida, but ka stew angalau kashike nini.
Unaweza kula stew ikiwa baridi, mzee?
Ai, hapana.
Mi mama hata amezoea siku hizi ananiambianga kuna need kweli hata kupika like ya kuweka chai kwa thermos.
Ai, hapana.
Si nipike tu ni serve yangu nikuachia kwa sufuria juu nitaweka chai, nitakunywa ikiwa imepoa.
Ni sawa, but tunaongea kuhusu a hot meal.
Yeah, hadi food yenyewe I usually serve food, I eat it when it's cold. I know. I know.
Haya, sawa. The last one that we have. In case kuna zingine hatujasema hiyo mtatu we are rathi. A pillow, a blanket.
Pillow.
Pillow.
Pillow. Hiyo by 83%.
We kwanza nilikuangalia ulichagua blanket.
Tunakujua.
Ni mtu mmoja kwani?
Hapana.
Oh, mi najua uko sure unaweza
Tunawajua lakini najua yule unaongea kuhusu.
Ya mzazi alisema pillow.
lala bila blanket?
Tunajua, tunakujua mtu fulani ako na majina mawili ya Kiingereza. Wewe, wewe.
Inashikana hivi.
Karika.
Eh?
Karika.
Hapana.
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 Yeye alisema heri
Alale na pillow lakini akose blanketi.
but blanketi. Aje sasa.
Hautasikia baridi ama niaje hiyo hesabu inaenda?
Aje sasa. Kwani mnaishi Mombasa? Hata Mombasa mi nipeeni kashit bana. Mi siwezi kaa tu hivyo. Jesus Christ.
Miss hapo shit.
Mm? Aya, now.
Kuna zingine za kutuuliza leo tuone kama tuta.
Hey. No, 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 no. I have a few that the new ones. Zenye bado mta participate. Alright? Are you ready? Are you ready?
Ready.
Are you ready?
Ready.
Are you ready?
Oh yeah.
Aya.
Baby don't bless, I'm here to say my DJ is going to do it.
That one.
Nigga, you gay.
Okay. Would you rather eat junk food for a year or eat salads for a year?
Junk food. Oh, go for salads.
Salad.
Ah, unasema na unasema kwa nini?
Ah, junk food.
Salad. Mi niwaambia sababu.
Eh, sema sababu.
Mi nimekula junk food, mnaona tofauti? Niangalie.
So kukula salad ndio utakuwa na tofauti.
Hii mwili zi salad unajua angalau iko healthy. Junk food hazikuangi healthy.
Okay.
Mi okay, nikisema junk food nahesabu Indomie ka junk.
Mhm.
Ni siwezi kula Indomie mwaka. Hiyo ni mnanitusi. Hiyo ni chakula.
Wewe mwenye unachapa foundation ya Indomie sasa unasema Indomie.
Wacha nisiseme hiyo ni chakula ya. Wacha niseme heri kula salad.
Si ulikuja hapo ukaanza kutuhoha.
Salad juu salad ni vitamin. Vitamin. Mi na enjoy. I enjoy salads more than junk.
Salad tunasema sukuma na kina cabbage, greens.
Greens.
Unakula kama sungura. Eh.
Call me a vegetarian.
Unachagua gani?
Mimi ni hiyo.
Mimi junk food.
Kwa nini?
Junk food mbona?
Ay, mimi junk food.
Mbona?
Ay, bana, mimi si mbuzi. I'm the goat, but mimi si mbuzi.
Unakula ikienda wapi?
Ati iende penye inaenda.
Hii ndio miili yenu ibadiliki, yangu inabadilika. Hii ni junk food imejaa hapa. Ukinipatia mwaka, niongezee junk food tafadhali.
I refuse to eat like a rabbit.
Nebuchadnezzar.
Yeah, I refuse to eat like a rabbit. I know it's unhealthy for me, but ni mwaka tu.
Fuck it.
Hii maisha ni ya life is for the living, mtu wangu. Nipeni junk food tafadhali.
Maisha no maya.
Maisha no maya bwana. Haya. Be able to fly anywhere you want or stop time whenever you want for 10 seconds. So unaweza fly, unaweza fly kama Superman.
Just 10 seconds.
Uende pale penye unajisikia, ama unaweza simamisha time for 10 seconds anytime you want. So unaweza stop for 10 seconds, alafu stop for another 10 seconds, alafu for another 10 seconds. If you can do it. What would you rather?
Kidogo inakuwa complicated because if you say stop time whenever you want, that means
Stop time for 10 wherever whenever you want for 10 seconds.
you can save all your family members in case of anything. But now, hi, simamisha tu 10 seconds alafu simamisha another 10 seconds.
It's worth kwani hujaifanya kitu yenye inakuhitaji you do something repetitively but it's worth it.
Yeah. But I'll take fly
You fly. Why?
because I'll fly everywhere.
Hapana. Yeah, I will not take that one as an answer.
Do you just call yourself a housefly?
Give us a proper nini.
And you'll fly everywhere.
Give us a proper explanation.
In the aspects of silipi fare.
The Mukikuyu in you.
Tunataka ati mwili uliko kuita na Mombasa.
Nova. Hapa tu.
Mm. Nataka kwenda Dubs.
More, unasema aje?
Hata mimi nasema fly bana. Mi nataka kutembea mimi na mbebezi wangu bwana popote nataka. Maldives.
Fikiria vizuri. Fikiria vizuri bwana.
Shika fiti wewe. Ni kama mtu wa bodaboda anakuambia shika fiti wewe.
Handle very well. Inakuanga kabisa. Nakwambia umembao songa songa nyuma.
Eh, pia mimi nilikuwa nasikia hivyo.
Ah.
Hiyo ni sawa.
Unajua unasikia upepo akiongea. Mwambia ndio. Nakwambia aje. Wewe songa songa nyuma umembao.
Eh, serikali inatufinyilia sana.
Nakwambia unanifinyilia sana, rudi nyuma pia.
So mimi I'll rather ni fly to travel mimi na mbebezi wangu.
Eh. Mm. Mm. Mbebezo wako anaitwa nani?
Usinilete. Mzee, uniache.
Nataka waone kiongo Njage nawe.
Leave me alone.
Leave me alone, leave me alone, leave me alone, just leave me.
Eh.
Unaona amekataa kukuclaim. Mi najaribu kufanya kuclaim, he doesn't.
Mm.
Niulize wangu anaitwa nani? Nikwambie.
Hauna.
Si uniambie, si uniulize.
Nikuulize juu hauna?
Si uniulize niseme.
Anaitwa nani?
Nani?
Ndio hiyo sasa.
Uliza swali.
Manzi yako anaitwa aje?
Esther. Nisha claim wangu.
Establish. Establish.
Claim wako. Oh, mi sijajibu yangu. Nini? Sina manzi. Esther. Wale wanajua Esther ni nani wanaelewa.
Niko na Esther.
What happens is Esther inakuanga blanket name ya all my women. Okay. So unaniuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa Esther. Sawa. Ulikuwa na nani? Nilikuwa na Esther. Unaget?
Ai, rumba imechacha.
Bas.
Mimi sioni kama utaipata bibi ka all your women are called Esther.
Ah, nimekwambia ni blanket name.
Yep.
Eh. Nitawaletea bibi. Nyinyi, you calm down.
Wacha ajifunikie. Mnasikia mnafunikiwa na Esther.
Watakuwa wanashangaa mbona Brian hayuko kwa episode.
Kumbe ako kwa Esther.
Kumbe na nyinyi ni mikakati. Ni mikakati. Na imetengwa.
Kuna pango, kuna pango.
Tumetenga.
Eh.
Tumetenga mabilioni.
Nyinyi mko hapa tu mnawaambia au vijana ni kama oh nini nini Hawajui ni mambo inaendelea.
Huyu Mm. Mimi nitawaambia.
Things are going, things are forwarding and we are cruising nicely.
Msitani. Mm?
Thank you.
Cruising altitude.
Cruising nicely. Aya, my answer. Me, I would rather fly. Kwa sababu hivyo tu kutolipa fare. Unajua ndege ni expensive wewe.
Unaona the Kikuyu. Oh.
No, na plus ni moch, ni moch, ni moch.
Superman.
Hey, Man of Steel.
It's the same person.
Eh?
It's the same person.
Same person, but the movie inaitwa Man of Steel. Vile alienda kusave manzi yake. Ah, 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 hear me out, hear me out, hear me out. Not specifically kwenda kusave manzi yake, but alikuwa US, akaenda sijui ilikuwa Africa.
Indian Ocean.
Ilikuwa Africa.
Kwa Indian Ocean.
Achana na hiyo tu. Ilikuwa Africa.
Kuna Man of Steel 2.
Okay, hii nini? Hii ni Superman versus Batman.
Oh, okay.
Unaget? Madam si ni journalist, alikuwa ameenda kuinterview some warlord in Africa. Yeah. Akasikia nduru za kuaminika zikamwambia, manzi yake ni kama amefanya nini?
Anateko.
Ametekwa. Mandem alitoka US hadi Africa sijui sekunde ngapi. The thing that ilinibamba kabisa ni Superman wanavunja sound barrier. Sijui kama unajua ni nini.
Mm.
Ile unasikia mlipuko mlipuko akiwa na fly. Kama niko na hiyo ability, nipeni ya kupepea mtu wangu.
Utapepea.
Ai, mimi nitapepea. Mtakuwa mnasikia tu
Did I just hear kipepeo? Is he a butterfly? Anajiita butterfly.
Napepea, napepea.
Napepea juu ya mapenzi unayonipa.
Juu ya mapenzi.
Naenda kubeba mtu wangu. Aya, the last one. Ama niwapatie, ama niwapee mbili tu tumaliziange.
Yeah, tufunge hii. Pea mbili, pea mbili tufunge hii maneno.
Tuwapatie mbili. Haya. Never listen to music again or lose the ability to read. Usiwahi sikiza ngoma tena ama ushinde unaona ile ulifundishwa ABCD uanze kuona yani ukuwe dyslexic.
Seti chape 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 chape
Yani ukuwe
anguka nayo.
Sasa nikuulize. Sasa huwezi soma utaelewa hata hizo nyimbo unasikiza.
hey, dyslexia inakujanga na vitu zake. Unaweza kuwa unashindwa kusoma hii blue band zinakaa zinaanza kusonga songa hivi. Sawa, lakini msee akisema blue band unatambua ni nini anasema.
Oh.
So gani, usiwahi sikiza ngoma tena ama ushinde uache usahau kusoma.
Right.
Mi napenda nyimbo.
Ya pili.
Wacha tu nisisome.
Ya pili.
Si ndio?
Hata sijui kusoma.
Mi wacha niwaambie mimi,
Najua tu kuchoma.
if you want to communicate anything to me, niongeleshe tu.
Sediki fuck.
Mi niongeleshe tu.
Usimwandikie.
Mi usiniandikie, ukiniandikia maneno yapotea. So in case nimekidnapiwa na tunahitaji kucommunicate na ati sifai kuongea ni kuandika.
Written, eh.
Ah, we mi nimeenda. Yeah, mi nimeenda.
Mhm. Mm.
Hiyo I think tuko in unison hiyo.
Hiyo hiyo hata hakuna story.
Aya, aya, aya.
Wimbo. He. Nafanya ukiwa Super Metro. Ah.
Aya, sawa. Ya mwisho. Have to stand all day or have to sit all day.
Ai, heri niketi bana. Unaziona kusimama.
Stand all day or like stand one single place the entire day or walk around the entire day.
Tuseme bora tu umesimama, si lazima same place.
Okay, I take walk around every day. Wait, what?
Ha?
Si walk, stand.
Stand every day.
Ama sit.
But umesema stand bado pia walking iko included in it.
Okay, tuseme ku walk ni kupiga step moja, kusimama another place. Ndio alafu usimame. Ama sawa, juu tunaweza sema hata si tunaweza switch seats. Tuseme ni kusimama same place na kuketi same place.
Wacha nikae bila hiyo.
Which one?
Bila ya kusimama. Wacha tuketi place moja tu.
Place moja. Kwa nini?
Si nilikuwa na sababu.
Oh, shoot, yeah.
Eh.
Juu, hey, hiyo fatigue. Kama mi hutembea the entire day site inakuanga fatiguing. Now imagine standing at one place like ni kama uko jeshi.
Mm.
Ni kama umeambiwa tukave.
Mm.
Uko hapo. Nah.
Mhm.
I prefer kuketi the entire day.
Hata mi I'd rather sit the whole day. Trust me, nimetembea nikitafuta nyumba hii Nairobi.
Hiyo kazi ai, ni ngumu. Unachoka miguu.
But si ni kusimama, si kutembea.
Doesn't matter. Alafu shida nayo ukisimama place moja the entire time, kuna wakati blood yako inakaanga ni kaa haisikii kuenda mahali inafaa kwenda.
Ah, shida si blood, shida ni pressure. Si unajua pressure inakuanga force over area. Sawa. So kama ka area ni kadogo kadogo hivi, alafu umeweka force mingi, pressure inakuwa ni kubwa.
Mingi.
So uko na miguu zako, heels zako umesimama na uko na kilo kama zangu, alafu umesimama the same place. So unaanza kusikia hiyo pressure kwa sababu ni it's a small area. Kuna tofauti ya kama ni kusimama ama umelala chini flat. Unajua hiyo ni the same, mass yako ni the same, but at least ukiwa umelala ni area ni kubwa, so haifeel. So mimi heri nikae chini. However, wangesema ni kutembea siku mzima, mi ningetembea siku mzima.
Yeah, ukisema ni kutembea siku mzima, I have been there, done that.
Last weekend nimepiga 15,000 steps. Hiyo ilikuwa how many kilometers?
Ukitembea hadi wapi?
Nilikuwa natembea job, nilikuwa nimeenda kuona mumama wangu. Kama si vile alinipigia simu akaniambia nimefika home. Sasa hapo ndio nikapanda matatu kwenda home. Mi ningeenda hadi juu it's like quite a number of kilometers kufika nyumbani.
Hivi dakika ngapi kutembea?
Dakika, nilikuwa on the road for kutembea for like 1 hour 40 minutes.
Ukitembea tu.
Nikitembea.
Nyewe mzee umekosa mwelekeo kwa hii maisha.
Time ya maandamano nimetembea twice 1.5 hours from job to home.
Oh.
Mi napenda kutembea by the way. It's something I like.
Unajua tulianza kutembea kutoka 9 mpaka 4. Tukiwa na jeshi.
Mkiwa mna harvest. Oh, na jeshi.
Tukitafuta nyumba.
Wow.
9 mpaka 4.
9 mpaka 4. Okay.
Najua ulianza yako 6.
Hiyo ni kitu kubwa wewe.
Mimi naingianga site 6 7. Natokanga site 6 7 10.
Mi nataka hiyo.
So yeah.
Kutembea, wakiniambia kutembea, wacha nitembee.
Mimi sitaki kutembea.
Kwa sababu napendaga
Mi kidogo kidogo ningeitwa Mweti. Sijui mbona sikuitwa Mweti.
Motembei.
Kama Mutembe.
Kuna beshte yetu fulani manzi.
Anaitwa?
Hapana, nikisema watajua.
Si tutakuwa.
Sasa si ndio unataka kusema nini ile nickname nakuanga nimempea, namuitanga Mutembei. Hapendi, but unajua ni nani kwa sababu hapana, reason ni hautawahi sikia akiwa the same place.
Naje naka namjua. SP.
Maximum 2 weeks, ilikuwa maximum 2 weeks ama mwezi. 2 to 4 weeks.
Kuhamahama.
Unasikia ako Nairobi. Next ukimuuliza unasikia ako wapi, ako Nakuru. Next unasikia ako Kisumu.
Mdem.
Ni madamu anatembea sana. Namuitanga Mutembe. Na hapendi.
Sijui mbona nimechukua hata wewe namuuliza, hey, weekend unafungulia wapi?
Ananiambia ka Brayo, Brayo acha kuniita hivyo. Nikamwambia hiyo ni jina yako nimekupatia.
Tembe.
Nini?
Unajua ni nani kweli?
Damn it, mbona usingizi.
Sawa.
Anamjua sisi ni yule wa nini? Alikuwa ananipea story.
Unatambua.
Don't do it.
Eh!
Don't do it.
Ni story gani?
Wacha, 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 wacha.
Don't do it.
Ni story gani?
Nimefungia hapa.
Umemaliza maswali?
Aya, funga.
It just involves some foreign exchange.
Funga, funga, funga.
Wacha hii, acha hebu tufungie episode before ufunge macho.
Bwana.
Dogo kuna vile man. So, guys, that's all from us today. I think we're going to give out our social media handles. You can find me at _e.kirii_.
Murey, that is Murey, eka dots katikati. Sorry for that.
Double underscore KIRIINYA.
You can find all of us at Nyuma ya Tent Podcast KE underscore after each and every name. In the bio, you're going to find a link tree which takes you to all the sites we are. Na naona pale tuko karibu kufika 250 subscribers pale YouTube.
Behind the scene inakuya.
Trust me, hey, kuna behind the scenes zingine mtaona huku.
Kuna wanaume wako na mimba, mtaona?
Na kuna wengine wanapenda kucheza na balls. Bye.
Durus.